Asante sana Big Phil kupitisha kwenye status.
Nilikuwa namsikiza Mina Ali.
Asante Faraji. Okay.
Mina Ali nilikuwa namsikiliza.
Sawa, basi usijitetee sana utaharibu.
Mina Ali wa Clouds FM.
Wa XXL, yeah.
No, wa Clouds FM.
Ndio.
Hasa kwenye status pale nimeona Kamala Harris katika kampeni zake anataka kuhalalisha bangi. Yaani bangi isiwe haramu.
Yeah.
Sio, umeelewa? Na bangi wanasema inatumika kwenye kitabibu, kwenye matibabu.
Wewe tena mkemia.
Umeelewa? Of course wanasema inatumika kitabibu pia.
Ndio mkemia. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa na hoja nyepesi sana. Mimi binafsi yangu.
Ukimaliza wewe natamani.
Rwanda wamehalalisha bangi kama zao la biashara Rwanda. Sasa unakuta kwa mfano hapa kwetu bangi ni kosa. Ukikutwa nayo ni kosa kisheria, ni kosa kubwa mno. Lakini je, kama bangi sasa hivi inaanza kutazamwa kama zao la kibiashara, zao la kibiashara, na kama inatumika kwenye sayansi tiba, kama kweli inatumika, hivi kuna haja ya kutoa vibali labda kuna watu walime, watu maalum walime kwa ajili ya kufanya biashara?
Ndio. Ya kibiashara.
Kwa sababu naona kama ni biashara, kama Rwanda hapo wameiruhusu kama biashara, pengine hapo ni sehemu mojawapo ya kuingiza kipato. Je, kuna haja ya kutazama sera? Kwa sababu kama mjadala uende bungeni
Rafiki yangu umeanzia mbali sana. Umeanzia kwa Kamala Harris.
kama za, si ndio, si kwenye status?
Sawa.
Kwenye status ndio imewekwa hiyo Rwanda.
Ehe. Ukaja Rwanda. Sasa hivi nataka kushauri serikali ya Tanzania.
Ndio nikasema no, sishauri kitu, lakini nasema what if kwamba wakienda bungeni, labda mbunge akaenda bungeni kulizungumzia kama zao la biashara, je, inawezekana?
Au sio?
Wewe sasa kwa mtazamo wako Ziza unasemaje?
Jora Mnyaumba natamani angekuwa huko akajaribu kunisaidia kujibu.
Wewe kwa mtazamo wako Ziza unasemaje?
Liko nje ya uwezo wangu.
Liko nje ya uwezo wako.
Ndio.
Sawa, au.
Sikiliza, naomba nikushukuru sana. Asante.
Asante, nashukuru.
Nakushukuru sana.
Nashukuru Aziza.
Nakujua ndugu yangu. Nakushukuru mno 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 mno.
Unanijuaje Ziza? Unanijuaje?
Jora, asante, mawazo yako nimeyaona japo hujaja kuongea hapa. Nashukuru sana.
Hilo yani ni mawazo ambayo tunajaribu kufikiria kama nchi kama Marekani ambayo imepiga hatua.
Na ndio nasema asante. Yaani wewe Jora mleo wa kutoa maoni kwenye hili jambo.
Imepiga hatua.
Au basi.
Sema lakini sema kiukweli pia. Sema kiukweli pia Aziza. Kwenye hili Aziza.
Asante, mwanzo ulitupa taarifa nzuri sana.
Wewe
Natamani uishie kwenye ile taarifa nzuri uliotupa mwanzo.
brother, karibu sana brother.
Hii tuiache.
Asante bro, mambo vipi?
Fresh kabisa, kwema? Fresh kabisa eh? Hivi brother wangu, zamani pale unasikia Sauti za Busara.
Mbona umeanza bila hata kutaka kumtambulisha mgeni?
No, nitamtambulisha lakini tu kuna kitu nataka tu nikiulize. Kitu alafu tunamtambulisha Ziza.
Na bado nataka serikali iangalie namna.
No. Yaani hivi brother, zamani unasikia Sauti za Busara, Sauti za Busara. Hivi ile mwingine sasa wale wanaoimba kwa lazima wawe na busara sana eh? Au kwa nini busara imetumika hapo? Mwingine akasema da busara da tusiende bana, hao watu wenye busara zao bana. Sisi hatuhusiki.
Kama unafundisha busara, sio? Of course Sauti za Busara inapenda sana wanamuziki ambao wanafikiria mbali zaidi, ambao wako conscious fulani, ambao wana message kwa jamii.
Ndio. Kabisa.
Unajua jamii zetu zinapenda sana kusikiliza muziki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina influence kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo sisi tunapenda ku-promote music ambao ina positive message tunasema kwa jamii. Mtu yoyote akisikiliza anaweza akapata wazo, umeona, akapata idea, akapata kitu chochote ambacho kitamfanya kesho yake amke awe binadamu bora kwa wenzake.
Bora,
Okay.
Yeah.
nimekuelewa. Sasa hapo
But it's not pure, unajua.
not pure ile
Muziki sometimes ile hisia peke yake inakufanya yani we,
inatosha sana
Uwe na busara ya.
wow, yani unajifeel alive, unajifeel connected, unakutana na watu tofauti.
kabisa. Sasa umepiga t-shirt kabisa la Sauti za Busara Zanzibar 2024.
24.
Mtazamaji wangu ameanza da, ni nani huyo jamaa? Amepiga hiyo t-shirt ya Sauti za Busara. Sasa jitambulishe, cheo chako, wadhifa wako, afu ndo tuanze sasa kutokea hapo.
Sawa. Sawa, haina shida. Mimi naitwa Lorenz Herrmann. Mimi Mkurugenzi mtendaji wa Busara Promotion, ambayo ni NGO, shirika lisilo la serikali linaloendesha tamasha la Sauti za Busara. Tuseme ni kizazi kipya ambacho kilipata majukumu mazito kuweza kuliendeleza tamasha baada ya founder wetu Yusuf Mahmud amestaafu mwaka jana baada ya kuweza kuendesha tamasha kwa miaka 20. Imemtosha, kasema basi tuachie kizazi kipya ambao cheo chake imegawanyika mara mbili. Mimi niko upande wa NGO, managing director, lakini mwenzangu Germany Ramadhan ambao hajaweza kuja leo, yuko Burkina Faso, anawakilisha Busara huko. Yeye ni festival director wa tamasha.
Okay. Lorenzo, umekuwepo Zanzibar kwa muda gani?
Mimi Zanzibar na miaka 8.
8.
Yeah.
And muda wote huo umekuwa mimi nakufahamu for other side, lakini kwenye swala haya ya burudani pamoja na City and the Band.
Sasa.
Lakini sasa hivi umekuja pia kwenye majukumu makubwa sana because tamasha la Sauti za Busara ni tamasha kubwa sana ambao ninaamini ndani ya miaka yako 8 hiyo utakuwa umeona mambo mazuri na makubwa ambayo yanafanyika kwenye tamasha. Ulivyopewa nafasi ya kuwa mkurugenzi wa Busara Promotions, kitu gani ambacho ulikuwa unasema nilikuwa nakiona before natamani nikifanye kwenye kipindi hiki?
Kuna vitu vingi yapo kiukweli, kama mwanamuziki, kama manager wa muziki, kama manager wa City and the Band ambao nimezunguka nao almost bara nzima la Afrika, lakini pia bara Ulaya na nchi zingine. Naona Sauti za Busara ni tamasha kubwa na concept yake ni nzuri, inaleta wasanii tofauti, ina vionjo tofauti vya muziki na hip hop, jazz, folk, fusion, traditional. Kwa napenda sana ule msingi wake, lakini pia ningependa sana kuona, na tayari tumeshaanza kuona maendeleo zaidi, umeona, kuweza kuboresha zaidi mfumo wa wateja, aina ya kununua ticket pale unapoingia mlangoni, kusiwe na foleni, urahisi wa kuweza kupata vyakula na vinywaji, lakini pia kuitanua zaidi Busara, kwa sababu muziki wetu wa Kiafrika una vitu vingi sana, una vionjo vingi sana, una aina tofauti, na tunapenda kuona mbeleni iwe inajumlisha muziki yote.
Okay. Lorenz, mmepata nafasi ya kuwepo zaidi ya mmezunguka barani Afrika, mmeona jinsi ambavyo wenzetu wanafanya mziki wao, lakini zaidi pia wao wameona mnachokifanya. Kwenye hii uongozi wenu mpya ambao mko nao sasa hivi Sauti za Busara, tutarajie kuendelea kuwapata watu wengi zaidi kuja Zanzibar kufanya zaidi kuparticipate kwenye Sauti za Busara?
Kabisa kabisa. I mean, tunategemea kuendelea kuwa na wenzetu wa Tanzania wengi. Mwaka huu tulikuwa tuna 60% ya watu waliokuja pale ni Wazanzibari na Watanzania, lakini pia 40% walikuwa aidha wananchi wengine wa Kiafrika au wenzetu wa kutoka Ulaya au bara zingine za huko jirani. Lakini pia ningependa sana kuona zaidi wa Tanzania kwa sababu kiukweli tamasha Busara inawakilisha Tanzania duniani, inaleta vitu vingi tofauti, umeona, na ni experience nzuri kiukweli.
Okay. Kuna wasanii wanaweza kuwa nasema tumekuwa tunaona labda wasanii mara nyingi wanaenda labda wasanii ambao wamezoeleka zaidi kwenye tamasha la Sauti za Busara, na wao wapo ni new generation, wana talent kubwa sana, wanatamani kushiriki. Hivi vigezo vya msanii kushiriki kwenye Sauti za Busara ni nini?
Kigezo kikubwa ni kufanya mziki wa live.
Oh yeah?
Umeona? Ambao nadhani ndio changamoto kubwa sana kwa Tanzania kuweza kuwapa nafasi watu wengi zaidi. Kulingana na kwamba kwenye soko letu bado hatujaweka kipaumbele kwenye mziki wa live. Tukiangalia matamasha mengine tunajaribu, lakini kiukweli inataka maandalizi ya namna nyingine, uwekezaji wa namna nyingine, ma engineers na namna nyingine. Na nilikuwa naongea na manager wake Frida Amani, wanajaribu kufanya live lakini wanapata changamoto nyingi sana, na mimi naona ni fursa kubwa pia, kwa sababu muziki wa live inamfanya msanii uweze kwenda kwenye majukwaa tofauti na uweze kutoboa kimataifa pia. Kwa kama industry ya Kitanzania tungependa kupeleka muziki wetu mbele zaidi, tungependa kufungua fursa mbalimbali kwa wasanii wetu. Naona tuweke sana yani Kuzingatia sana kwenye huu mziki wa live. Umeona, kwa sababu itafungua milango mingi na itaweza kuwakilisha wasanii wa Tanzania nje ya nchi zaidi na zaidi.
Na watu wengi wakiwa wanaizungumzia Sauti za Busara, mara zote inafanyika, mara nyingi inafanyika Unguja. Mara nyingi kwa maana ya Zanzibar, mara nyingi. Kuna namna siku moja umewaza kwamba sasa jamani, Sauti za Busara sasa hivi tukafanya labda Mbeya, tukafanya labda Pemba, tukafanya Dar es Salaam. Tumewahi kufikiria hivyo? Toke Unguja kwa sababu labda mwingine labda washapazoea, sasa jamani tutafute labda sehemu nyingine.
Of course tumewahi kufikiria. Lakini pia unajua kitu ambacho kimezoeleka vichwani ya watu, maana watu wanajua kila Februari, wiki ya pili ya Februari, Sauti za Busara inafanyika Zanzibar. Unaweza ukakuta mtu amesha book ticket yake kabisa mwezi wa 7 wa 6 huko. Unajua mimi naenda Zanzibar.
Zanzibar.
Umeona? Na Mtanzania anaweza akapanga kabisa mimi Februari lazima niende huko.
niende Zanzibar.
Kwa hiyo sio kitu rahisi kuweza kubadilisha tu venue kwa sababu hajazoeleka kwa hivyo.
Badilisha.
But it's not out of question. Inaweza ikafanyika siku moja tuka partner na watu wakatupa nguvu, kwa sababu kwa kweli inataka nguvu pia kuweza kuhama sehemu nyingine, lazima kuwepo na hotel nyingi, lazima kuwepo na uwanja, lazima kuwepo na vitu vingi.
Mtu mwingine akitazama Sauti za Busara, those people are making money. Wanapiga sana hela jamaa. Check ile nyumi.
Kivipi, labda kwenye engo gani?
Yaani mwingine anawaza sasa kwamba jamaa da.
Kwa sababu ni wasanii wengi, stage kubwa.
Cheki watu walivyokuwa wengi pale. Tazama ile set, tazama stage ile. Hivi napiga hela sana mkurugenzi.
Tungependa kupiga hela lakini kwa kweli hali sio hali. Sasa ukiangalia nilisema 60% ya audience wetu ni wa Tanzania.
Ni wa Tanzania, yeah.
Ndio.
Kiingilio kwa Mtanzania ni 30,000. Ukinunua sasa hivi ni 25,000 siku tatu. Ukinunua pale mlangoni 40,000. Umeona? Hasa duplicate hiyo hela kwa 60% ya watu wote wanaokuja, sio pesa nyingi.
Yeah.
Na tunaleta wasanii vikundi 27 ambao almost 20, sijui 18 wanatoka nchi tofauti. Kwa hiyo ni wasanii almost wana muziki 180 ambao tunawalaza, tunawaleta, wanalipwa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ni gharama kubwa pia tunaingia kwenye production ya tamasha. Kwa hiyo kwa kweli it's not easy kwa sababu we are not a commercial festival.
Sawa.
Okay.
Na hapo hapo umezungumzia hii si tamasha la kibiashara. Lengo ni kurejesha, eh?
Yes.
Mpaka sasa hivi tumefikia malengo kwa yale matamasha yote ambayo tumeyafanya, na tamasha hili pengine labda neno lako sasa kuelekea kwenye tamasha, jamani tunafanya hivi kwa ajili ya kitu fulani, tunafanya hivi to raise funds kwa ajili ya kufanya kitu fulani.
Nadhani labda tulifafanue neno la tamasha la kibiashara. Mimi ninachomaanisha kwamba aina ya muziki tunaoweka, umeona, aina ya mandhari tulioweka, pia ticketing policy tunaweka sio la kibiashara kwanza.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu it's not commercial music per se. Of course tuna popular music, hip hop, rap, kuna bongo flavor, kuna jazz, umeona, kuna aina mbalimbali ya muziki ambayo inaweza ikawa ni popular, but it's not commercial in a sense kwamba tunaweka DJ anakuja msanii mkubwa, watu wanaenda kushangilia tu basi, no. Ni experience ambao kwa mtu ambao anapenda muziki unaweza ku experience vikundi tofauti tofauti.
Okay.
Umeona? Lakini pia tamasha la kibiashara lengo lake kubwa ni kutengeneza hela. Sisi lengo letu ni kuwa platform kubwa kwa wanamuziki, umeona, kuweza kufika pale. Akishafika pale, wanamuziki wengi wanaofika pale wanapata fursa nje ya nchi pia. Kwa somehow tunasaidia, umeona, wasanii kuweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Okay. Speaking of watu kupata nafasi ya kuparticipate kwenye tamasha la Sauti za Busara, kutoka mjengoni tumekuwa na our own Dakota De La Vida ambaye anafanya Mamaland. Mara nyingi amekuwa anahudhuria kwenye tamasha la Sauti za Busara. Hii ni plan ambayo umefanya list kila mwaka kuwapa pia waandishi, I mean watangazaji wakubwa kuja kuwepo kwenye Sauti za Busara. Kwa mfano Dakota anapata bahati ya kuja hivyo kila mara na kila mwaka Nafasi ya kuja hivi, kitu gani ambacho huwa mnakizingatia kwa watu ambao wana vipindi vikubwa kama hivi, watangazaji ambao wanakuja kwa ajili ya kuendelea kuipa platform kubwa tamasha?
Kwa watangazaji tunawakaribisha wote kiukweli, kwa sababu wanatusaidia ku spread the message, umeona, kufanya tamasha hiyo kubwa zaidi. Na shout out to Tagota kwa sababu yeye amekuja mara nyingi amejipeleka mwenyewe kwa sababu ni mpenzi wa mziki wa live. Na nilikuwa na chat naye akaniambia kwamba yeye pia lile tamasha limempa network kubwa sana hata nchi ya Tanzania kuweza kukutana na watu tofauti, kuweza kupata kazi tofauti. Kwa anazingatia kwamba sio platform tu yaweza kuenjoy au kwenda kuperform. No, ni platform kubwa ambayo unaweza kujipatia network.
Oh, yeah.
Umeona, yaweza kutoboa kimaisha pengine. Kwa waandishi sisi tunakaribisha sana, tuna form online kwenye website yetu. Unajiandikisha tu kwamba ni jina gani, unatokea kituo gani. Na tunawakaribisha wote.
Speaking of ulisema hip hop pia, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanakuja sana kwa Sauti za Busara ni Wakazi. Na mara nyingi Wakazi anakuwa hayupo nchini, lakini kila tamasha ikifika time ya tamasha lazima Wakazi atakuja kuperform.
Sio kweli per se. Wakazi alikuwepo kwenye lineup mwaka huu. Lakini sidhani kwenye lineup zingine alikuwepo. Kwa sababu Busara hakuna msanii anayeweza kuperform kila mwaka. Lazima tubadilishe. Kwa sababu tunapenda kuwapa watu tofauti fursa wapige. Lakini kiukweli aliperform na alijitahidi kufanya vizuri. Kaliwakilisha hip hop.
Okay. Na mara nyingi huwa mnakaa kabisa mnakuwa na list yenu selected kabisa kwamba msanii huyu tunamhitaji this time, msanii huyu hatumhitaji this time.
Mfumo wa Sauti za Busara iko tofauti kidogo. Tuna call for artists, mwito kwa wasanii. Huwa inatoka mwezi wa 4 baada ya tamasha. Inafungwa mwezi wa 7. Na mwaka huu tumepata wasanii 466 walio apply kuperform Sauti za Busara. Na wametokea nchi 66 tofauti. Umeona, vuta hiyo picha, wasanii 466 kutoka nchi 66 tofauti. Yaani wao wanataka lile platform. Na Watanzania walikuwa wengi tu, I think almost 50 au 60 wameapply.
Lakini mnashindwa ku accommodate wote.
Hatuwezi kwa sababu siku ni tatu tu, majukwaa ni manne, umeona, na budget iko limited pia. Kwa kuna committee inakaa inawachagua sasa kwamba namna gani pia ina make sense, kwa sababu kama unaweka wana hip hop tupu inakuwa sio ya kuvutia, kwa sababu inakuwa tamasha la
Au wapi nafasi wale ambao wanapenda kusikiza mziki fani laini hivi?
Yeah, zipo, ipo. Kuna mdada mzuri sana anakuja kutoka Rwanda.
Oh yeah. Natamani kujua sasa Lorenz, tuna kitu gani ambacho tukitarajie kwenye Sauti za Busara?
Kiukweli kama kawaida tutatarajia mziki mzuri. Tushazindua orodha ya wasanii. Tuna wasanii 27 kutoka nchi 12 tofauti. Kuna ladha aina tofauti ya mziki. Kuna hip hop, kuna jazz, kuna bongo flavor, kuna rumba, kuna traditional, kuna fusion, kuna electronic music. Yaani kila aina ya ladha ipo. Lakini pia mwaka huu tumepartner na sehemu nyingine nje ya Ngome Kongwe ambao wata host sunset sessions, kuna DJ sessions itaendelea, kuna brunch zinaendelea, yani kuna experiences tofauti ili kila mmoja ataiamua kuvuka maji atapata burudani atakayoipenda.
Lakini pia Ngome Kongwe itabaki, performances zitafanyika pia pale.
Yes.
Oh yeah. Farhad.
Na hapo hapo mkurugenzi, tuwe wawazi kidogo kwa maslahi ya mziki. Hivi nimeona set huwa ni ya live music. Hivi wasanii wetu wa Tanzania kwenye live wanakidhi kiu ya mashabiki? Wanakidhi kiu ya wahudhuriaji? Tuzungumzie sasa ile realistic sasa kwamba je, hiyo live wanaiweza kweli?
Yes, wanaweza.
Wote waliokuja wamepiga vizuri live.
Asilimia kubwa sana. Asilimia kubwa sana. Of course ni wachache pia wanakuwa selected na wanakuwa very selective. Nani anakuwa selected kulingana na status yake ya kuweza kupiga live.
Na aina ya muziki.
Kwa kigezo ni ujue live.
Kigezo kikubwa ni ujue live. Na yani wewe una set ya kutosha. Umeona?
Pale hamna playback.
Hamna playback.
Hatutaki. DJ shika.
Hakuna playback.
DJ play namba 2 hatutaki.
Kwa unapiga live pale.
Mwanzo mwisho.
Mimi sijawahi kufika. Aziza umefika Sauti za Busara.
Yeah. Natamani this time pia nika experience.
Ila mimi wasanii wetu wa Tanzania bana.
Lakini I think Barnaba was there.
Yeah, Barnaba was
Aliperform vizuri
Barnaba
there.
sana.
sawa, sawa.
Yep.
Alikiba aliperform
Alikiba sawa.
Alikiba as well.
vizuri tu, Damian
Yep.
Yaani Barnaba
Soul,
Yeah, Damian
sawa,
Grace
Soul, yeah.
Alikiba sawa, Damian
Matata,
Unamjua Damian Soul?
Soul, yeah, Sauti
Yes.
wakazi.
Sol yule sawa.
Mwaka huu tuna Christian Bella
Huyo sawa.
Wow.
anakuja na tuna msichana fulani mashuhuri mwana hip hop.
Exclusive.
Lakini kuna wasanii mimi kwenye live hapana. Ila uliowataja hao sina shida nao. Barnaba, Bella, Alikiba, hao hata Harmonize. Frida vipi? Ndugu yetu, ngoja tumpigie hapa sisi debe vipi?
Inawezekana akasema ndo msichana nini, hebu tulia wa hip hop. Inawezekana ndo Frida, tumalizie kabisa kitiki, huenda.
Huenda labda.
And of course Frida pia anajua sana, ana perform vizuri sana akiwa na live band.
Simsahau bana, ni ndugu yetu, ndugu yetu Frida, ndugu yetu.
Yes.
Yeah.
Lorenz, kuna mtu anataka kushiriki kuja, mtazamaji ameona leo amevutiwa ulichokizungumza kuhusiana na Sauti za Busara. Ni lini itakuwa, kuanzia lini?
Sauti za Busara, of course tumeanza kidogo kidogo na ma event mbalimbali. Tumeanza kuzindua lineup juzi Fumba Town ambao tulikuwa tuna event.
Yeah.
Tutakuwa tuna event zingine Road to Busara hapo kati, hata Dar zitafanyika. Lakini tamasha lenyewe ni tarehe 14 ambao ni Valentine's Day.
Yes.
Kwa wewe kama ndugu yako, mpenzi wako, rafiki yako, njoni mkaenjoy. February mwaka 2025. Mpaka tarehe 16. So it's 3 days as usual. So tuna kama miezi 4 ya kuweza kujipanga.
Ya kujiandaa
Unawapanga washikaji wako mapema, unafanya booking mapema.
Farani, umesikia?
Kabisa, kabisa.
Umesikia? Haya.
Mwakani usikose ndugu yangu.
Hiyo siwezi kukosa, na kikubwa zaidi nataka nikapate experience ya live. Haya mambo ya tuimbe wote mikono juu, kiukweli unatoka pale wewe kama ndo umetoka kuimba.
DJ shika.
Unaenda kukaraishwa. Umeelewa Aziza?
Na hiyo kweli.
Washa tochi, washa tochi.
Hiyo kweli.
Unaelewa, washa tochi. Kuna msanii alisema tuwashe tochi.
DJ sio namba 1, play namba 2 DJ.
No, kuna msanii pale uwanja wa Taifa pale alisema washa tochi mchana. Washa tochi ya simu mchana.
Barani, barani.
Serious nakwambia Aziza. Mimi nafikiri kikubwa zaidi kama ambavyo amezungumza, ukifika pale kiingilio ni
Yeah.
25 ukinunua right now, mlangoni itakuwa
25,000 right now,
Itakuwa
40,000 siku tatu.
mlangoni 40,000 siku tatu.
40,000 siku tatu. Unalipa siku ya kwanza 40,000, ya pili 40,000, ya tatu 40,000, au siku moja ukilipa
No, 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 yani unalipa mara
40 siku tatu.
ni ya siku tatu.
moja ni siku tatu, lakini pia tuna pia siku tatu.
25 siku tatu.
Farani utashindwa?
Yani ukinunua sasa hivi mpaka mwisho wa Oktoba,
Farani utashindwa?
Nilipie sasa Aziza.
Nikulipie?
Nilipie.
Ehe.
mimi nitakulipia ndugu yangu, usijali.
Wale wadada wa TikTok.
Mbona leo chai umenilipia?
Wale wadada wa TikTok wale.
Bana ndugu zangu Hapana kaka.
Ni balaa.
Aziza nashukuru sana. Nashukuru sana kaka, atanilipia Aziza, hamna shida kaka. Asante sana kaka, tuko vizuri.
Safi, safi, safi.
Neno la mwisho.
Lorenz, una chochote cha kusema?
Neno la mwisho ni washukuru kwanza Clouds
Neno la mwisho.
Yeah.
Ndio.
kutukaribisha hapo. Pia kuna mambo makubwa yanakuja na Clouds na Busara.
Safi.
Tumepartner kwa miaka kadhaa kuweza kuza tamasha zaidi kuliko ilivyo, lakini pia ndugu zetu watazamaji, tunakaribisha sana.
Ndio.
Jiandae mapema, kuna mambo mazuri yanakuja February, Valentine's Day.
Kabisa.
Tickets zinapatikana kwenye app ya Tukio, lakini pia kwenye website yetu busaramusic.org. Lakini pia mtu ambao anapenda labda kutangaza biashara yake akapatana na sisi, karibuni sana, mtu contact kupitia website au Instagram
At Sauti za Busara.
@SautiZaBusara. Yes.
Yaani kama Mungu atatufikisha salama mwezi wa pili hiyo 2025, itakuwa tarehe 14 itakuwa Ijumaa, 15 Jumamosi, 16 Jumapili.
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Kwa hiyo unashindaje kwenda kupata hii experience ukiwa visiwani?
After tarehe 18 inakuwa birthday yangu. Mwezi wa pili.
Unaweza kumwomba Azizi tuka
Nafikiri ile sauti kubwa ama Sauti za Busara itaendelea kuwa tamasha ambalo linawakutanisha watu mbalimbali. Unaenda kuenjoy, lakini pia connection mbalimbali zinapatikana kutokea pale.
Yes.
Na kufikia hapo Oktoba 16, Central ya Clouds TV inatia nanga, tunaweka nukta.
Kabisa.
Umeelewa Aziza? Tunaweka nukta. Na busara ambayo napaswa kuachia leo hii sio sauti yenye busara, busara zangu mimi sasa nakupa wewe. Akikwambia yuko tayari kufa kwa kamera.
Jamani, hebu mzingatieni Farahani.
Aziza, angalia kamera, kamera.
Haya. Sawa, mzingatieni Farahani.
Angalia kamera Jora. Aliyekuambia yuko tayari kufa kwa ajili yako tumemkuta sehemu amepiga goti anabembeleza.
We.
Simwamini mtu.
Hey. Jamani, asante sana Lorenz Herrmann, shukran sana.
Thank you guys.
Wasaa umekuwa mzuri pamoja na wewe Farahani, asante pia.
Asante sana Aziza, mimi najisikia furaha kukuona, najisikia furaha kufanya kipindi, najisikia raha kukuona. Najisikia raha Aziza.
Joram Nyaumba, shukran.
Brother, karibu sana. Na nitajisikia raha pia kwenda Sauti za Busara.
Thank you bro. Nashukuru sana. Yes.
Shukran pia Hussein Mihayo, shukran kwa Nyaumba Joram, shukran kubwa kwa JB Kazumba, shukran kubwa kwa Arnold Malisa, mdogo wangu ule nani ule wa production, mdogo wangu amevaa shungi ule. Wako wawili pale. Nani?
Jamani, tajeni majina yenu.
Watakuwa wamechelewa nyumbani alafu tupo kazini.
Aya, tumalize na hiyo Mihayo.
Najma, asante sana mdogo wangu. Mwambie shemeji unarudi nyumbani sasa hivi asipate shida. Ukifika pale uandae maji ya moto, mambo yaende vizuri kabisa. We out, we out, we out. Thank you.